Ndio barua pepe iliyotoa hatima ya klabu hii ya Nairobi City Stars, huku kukiwa na madai kwamba baadhi ya wasimamizi hapa walikuwa wameuza klabu hii kwa Nakuru All Stars. Kambini ilikuwa kwa vikundi tu, huku wakinong'onezana tusijue hatima kamili.
Kulikuwa na utelezi kidogo kwa njia ile wenye walikuwa wanataka wawe wadhamini walikuwa nakuja nayo, lakini tulirudi tukairekebisha.
Shida zipo ndogo ndogo, lakini kutokana na sisi tuko katika hali ya Ukristo, tunapasavia vitu zingine tukiwa na hope ya kwamba tutakuja toboa.
Lakini gharama haswa ya klabu hii ilikuwa ni pesa ngapi?
The proposal that was put to me when now I was involved in the deal was that these people were to take up some debts which were borne by Nairobi City Stars since they took up the club in 2008 to 2010 December, which they were approximating to be a rough figure of 3 million shillings. That is all that they had to give and take the club.
Kuna madai kwamba wenyeji wapya walikuwa wamepiga kalamu baadhi ya wakufunzi na kumsajili aliyekuwa kocha msaidizi wa Sofapaka Ezekiel Akwana kutoa mahala pa Ken Odhiambo. Na iwapo Odhiambo alikuwa amekerwa na wazo hilo, kamwe hakuonyesha. Ila
Unajua kupata kazi Kenya ni ngumu, na ukisikia mtu anataka kuchukua kazi yako, then inaonyesha hiyo ni plus, inaonyesha kitu unafanya ni jambo la maana na kuna watu wana notice hapo nje.
Klabu hii inakodolea kushushwa daraja kwa msururu wa matokeo duni. Na iwapo malumbano ya umiliki wa klabu hii itaendelea pasi na jinsi mambo yalivyo viwanjani, basi huenda klabu hii ya Kawangware ikose kuwa msimu ujao. Hassan Juma, KTN Michezo.